Kitendo cha kupigwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lisu kimezidi kuwa headline kwenye mitandao ya kijamii, ambapo mchana wa tarehe 7 Septemba 2017 taarifa nyingi sana zilisambaa katika mitandao ya kijamii ya kwamba mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lisu amekimbizwa hospitali baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe aliweza kuzungumzia hali ya Tundu Lisu kwa kifupi tu na kuwataka Watanzania wazidi kufanya maombi juu ya Tundu Lisu. Sasa hapa na kusogeza na baadhi ya wasanii ambao wameungana na Watanzania wenzao wakimwombea Tundu Lisu, wengine wakikemea vikali tukio hili la kupigwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lisu. Mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Mheshimiwa Tundu Lisu na kuandika, ishara Mwenyezi Mungu akusimamie na kukurudishia afya njema. Kara Jeremiah naye ameandika, ewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, kawe Mungu wa Lisu sasa na hata milele, twaomba. Msanii wa hip hop Tanzania Roma Zimbabwe yaliposti picha ya Tundu Lisu ambayo inaonyeshwa pia bendera ya Tanzania na kwa hashtag God Amen. Mwimbaji wa mziki wa taarab Official Khadija Kopa ameandika, Allah akusaidie akupiganie katika kipindi hiki kigumu, inshallah tuseme amin. Msanii wa hip hop Nikki Mbishi naye ameandika, God shall make it possible, get well asap, mwanaharakati Tundu Lisu, akahashtagi mwanaharakati Tundu Lisu. Mwimbaji wa mziki wa Injili Christina Shusho naye ameandika, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Si kwamba Mungu anaweza tu kuponya, bali yeye ndiyo uponyaji. Mungu twamwombea ndugu yetu, kaka yetu, anko yetu na rafiki yetu, mwanasheria wetu Tundu Lisu. Wewe ulio uponyaji, mponye e Bwana, twaomba mponye. Asante Mungu, maana unajibu maombi yetu, tunaamini utatenda. In Jesus name we pray, amen. Naye Kasimu Mganga ameandika, Mungu akutetee, inshallah tunakuombea, akaweka emoji ya kushukuru, akahashtag pray for Tundu Lisu. Naye msanii Juma Jux naye akahashtag pray for Tundu Lisu, akaweka emoji za kushukuru. Wakati mwanadada Pamdi Official ameandika, there is power in name of Jesus, be healthy in Jesus name, akahashtag let's pray for Tundu Lisu, get well soon Tundu Lisu. Naye msanii Zedianto Official ameandika, nimepokea kwa mshtuko mkubwa tukio la Mheshimiwa Tundu Lisu kupigwa risasi, naomba tumuombee uzima aweze kuuvuka mtihani huu mzito uliotokea na awe salama. Nami kwa heshima na uzalendo nilionao juu ya taifa langu nasitisha kuachia nyimbo yangu mpya siku ya kesho, badala yake nasogeza wiki ijayo ili kumwombea dua. Amehashtagi Mwenyezi Mungu mponye, amin. Mwanamuziki wa hip hop kutoka Arusha Bonta Maarifa ameandika kwa quotation ama nukuu, najua mengi kama Lisu, mi ni tundu la sindano, hamtapita nyie ngamia wa kijani na manjano. Kwa mfano hata manze kivua nguo sisimami kama ufunguo, nitakaza mimi Mjaluo, hisia zangu ziko mbali kama siasa za ulimwengu. Jenerali on Monday kinanuka mpaka Sunday Manara. Hizi ni laini nilipiga mwaka 2012, ngoma iliitwa Matusi, Uhuru Utumwa, linki kwenye bio. Official Batuli mwigizaji ameandika, Yarabu, tuoneshe kuwa kazi yako haiingiliwi na tuonyeshe hujawahi kushindwa na hakuna kitakacho kushinda. Mungu wewe ni wetu sote, mpiganie Mheshimiwa Tundu Lisu inshallah, amen. Msanii wa muziki wa hip hop Nikki wa Pili alicapture taarifa ambayo ilikuwa imeandikwa na Mtanzania Digital na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika oh my God, God bless Lema. Ameandika, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe akikabidhiwa nguo ambazo alikuwa amevaa Tundu Lisu zikiwa zimeloa damu nyingi. Tumwombee Tundu Lisu, kapigwa risasi nyingi tumboni na miguuni, hali yake sio nzuri. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kupitia ukurasa wa Twitter ameandika, nimepokea kwa masikitiko tukio la kupigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lisu, na muombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona haraka. Akatweet tena, aidha vyombo vya dola viwasake wale wale waliohusika na tukio hili la kinyama na kuwafikisha katika mikono ya sheria. Lisu ameweza kusafirishwa na kupelekwa Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya kuendelea na matibabu zaidi, na mpaka wakati anaondoka Dodoma inasemekana afya yake bado haikuwa nzuri. Watanzania tuungane pamoja kumwombea Mheshimiwa Lisu aweze kupona na kuendelea na majukumu ya kulijenga taifa letu la Tanzania.